Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy Rich. Fanya kama una subscribe hapo YouTube, kama huja subscribe ili wa kwanza kupata update zetu za kila siku.
Balesa
Na leo niko Louisville, nimekutana na kijana fulani hapa, kijana ambaye anakuwa anajidai sana, kijana ambaye anakuwa anatupa maneno sana kule YouTube, Instagram. Kijana ambaye anajikubali sana, na leo nimeamua nipige naye story nijue huwa ni kwa nini anakuwa anaongea sana, maana ni kijana ambaye anakuwa analaumu sana.
mapema sana.
Kijana vipi?
Ah, shwari vipi?
Mishe zinasemaje? Mimi niko poa.
Ya, mishe ziko sawa tu, tunazidi kushukuru Mungu yani.
Kwa wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa majina Rajiboy Subway au kipenda niita tu Balenciaga Wagwan Taushi.
Rajiboy, unakuwa unajihusisha na kazi gani kwa wale ambao hawajakuwahi kukufuatilia? Maana mimi nishawahi kukufuatilia, najua unafanya kazi gani. Kwa wale ambao ndo najua ni mara yako ya kwanza kuonekana kwenye mic, kwenye kamera za Utaipenda TV. Na kwa wale ambao hawajawahi kukufahamu au ungetaka wa introduce kuhusu maisha yako, nini unafanya kazi gani, unakuwa unajihusisha na nini?
Ya, bado mimi lakini mwanafunzi bado. Natumika muziki kidogo kidogo, lakini napambana. God bless tukitoboa. Ya, ila naamini muziki ndio kipaji changu, ndio maana niko pambania kitu kama hivyo.
Kwa hiyo Rajiboy, wewe ni msanii.
Msanii kidogo.
Unaimbaga hip hop, R&B au vipi?
Ah, mimi natumika R&B, Afrobeat, ama piano, so ni type yenye ile nitajisikia tu naingia nayo hapo hapo, hayango kia.
Good sana. Sasa Rajiboy bwana, kwenye mziki wako ni changamoto ipi huwa inakusababisha wewe unataka kuacha mziki kabisa mazima?
Yeah. Ah, changamoto ya kuacha muziki sijui. Ah, mimi naona sasa kuna changamoto kwa sababu hakuna tu, hakuna.
Hakuna changamoto yote.
Hakuna, labda tu hela zinanipia kidogo kwa video.
Wewe unafanya kazi?
Mimi sasa nafanya kazi ila na naona kuna hela zinanipia kidogo kwa kivipi. Kuna location ambazo mimi nakuwa natamani nipige tofauti na wengine wasanii. Sasa ni za saki hivi.
Yo.
Na mtu kwa ngani nini, kuna hitaji sasa ndio naona narudia tu ma location zangu tu. Yeah.
Sasa ukitaka kutoa video wewe unafanyaje? Unaenda kuiba hela au vipi?
Hapana, sio wanaume, ni tunajua kisi makode, tuko na brother hapo, wanafaa unyama tu na video inatoka. Yeah.
Bwana, before ulikuwa unakaa nani Memphis, sasa hivi nadhani uko hapa Louisville.
Memphis.
Kipi kilichokusababisha wewe hadi ukaamua kutoka Memphis ukahamia hapa Louisville? Na maana ni na kuachana na familia, kuna siku za nyuma hapo nisikia kwamba ulibaka ku.
Ah, ni mambo ya familia tu.
Ndio kilichokusababisha kubaka mwanamke.
Kubaka mwanamke kubaka ni. Ah, sio mambo yangu, wanawake wapo. Mademu wote ambao wanajaa hapa hivi mademu, so nikose nani? Unaanza hata kubaka watoto tu usinipuuze.
Afu kuna siku za nyuma niliona ulitrendi sana ukasema kwamba huwezi ukadeti na wanawake sijui wanene sijui nini, kila mwanamke. Kwanza ile kauli yako ungependa kwanza irudilie hapa mimi.
Kauli gani hiyo na?
Ile ambayo ulikuwa unasema siku ile.
Ah, vigumu sana. Juu ile siku tufanyaga vingi sana, tumenyega vingi sijui.
Kuna kauli fulani hapa ilitrendigi hapa siku za nyuma tulizipost post.
Ah, ile kuhusu kama mishangazi nini?
Yeah.
Bo, ile ni kweli, so watu ambao wanilaumu, kuna watu wanani post yeah, like one testing box, vipi?
Yeah.
Kwa hiyo hata demu wangu kanifuata. Kwa hiyo unanititi unapenda mishangazi na nini, nikamwambia nilimueleweshaga kitu fulani no. Wewe unapendaga kweli.
Kwa ile kauli uliyoongea ulijutia nini au ilikuharibia nini ile kauli?
Inaribisha mademu wangu, ni kwa mademu wameamua kitu benye hawakuelewaga. Kwa hiyo niliexplain kidogo, kwa hiyo tuliachanaga nao na wengine walinielewaga tukaenda humo humo hivyo.
Bwana, kuna siku za nyuma tena niliwahi kuona clip yako na post kwenye Instagram yako, ulitutagi pia Utaipenda TV, ulikuwa unawachamba, ulikuwa unamchamba nani Golden Lunda, sijui kama sijakosea.
Udelunda.
Yeah, kama kati ya Golden Lunda na Fobi Bless, kati yao wawili. Ulikuwa unasema kati yao alikuwa ni Fobi Bless au Fobi?
So bote wawili, so mimi
Wote wawili. Ukasema sijui ni kama ni rapa gani anaimba nini.
hapana, tunaona jamaa wale phobia, hata kama niseme phobia kwa tunaishi naye hapa, lakini nasema Phobia Bless hayuko kuimba, usiseme marapu zake za anakuwa imba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata mimi nani? Mimi naweza nikarapu. Sikuna rap, lakini sasa bila kurap kwa angalia vitu ilikuwa rap ni vitu gani? Hata watu wenye muziki anakuwa kwa mtu mwenye muziki, si unajua?
Yeah.
Sasa yeye bwana vitu anakuwa rap hivyo. Alikuwa anaweka akili na ndio maana mimi sio tena na mtu gani mimi ni rap, hapana. Nilikuwa mkosoa kitu kile alifanya, kesho afanye like better than like leo, you know say.
Kwa hiyo wewe na Fobi nani mkali?
Kivipi yani?
Kwa kuimba tu.
Fobi kwanza anaacha kuimba na kwa sababu gani? Sijui kama ni buchai, sina mtu ambaye anafuatiliwa.
Yeah.
Alafu anafaa vizuri, anapaswa aendelee kuimba. Sio aliacha kuimba, sijui kwa sababu gani. Ila naona na kwa muona tu, sitamshauri kitu.
Au una kitu gani cha kuweza kumshauri Fobi Bless?
Cha kumshauri aige mfano wengine ambao wanatumika, si unaona?
Yeah.
Yeye kwanza kuimba style za 2019 za 20% ile marapo ya vile. So ilifaa abadili style.
Yeah.
Na siku ziko naenda hizi na njoo watu wako wazidi kukua na akili ya kubadilisha vitu yani.
Ududu sana. Sasa bwana, mimi ningependa ushaurie kwanza kuhusu media za hapa kambini, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ya hapa Marekani unakuwa una post like eti kwamba media ziko gizi na kusupport, unashafanya vitu vingi lakini media ziko gizi na kusupport, unapiga watu nani collaboration hawatakubali.
Dude. Hapa Marekani.
Unahisi shida inakuwa ni nini hizi media zingine kukuposti, unakuta mtu unakuwa unajipambania sana.
Siwezi sema zote kwa sababu kuna Safisha, kuna Utaipenda, kuna Bok TV, bana one post.
Yeah.
Lakini kuna oga zingine TV, nikisema kwa sorry sijui kwa interview mtu kama ile wangu alicomment pale, so sikupendaga.
Yeah.
Na ile wangu ni mtu mwenye si kama anakuwa mtu kuposti vitu vyenye havieleweki. Juu nikimtaji inafaa mwezi mpaka mimi nikamtest brother kwa sababu kwa nini abwana na najibia vitu vyangu?
Yeah.
Akaniambia bro, ningependa sio tena sana dogo na basi tuanze saidiana. Ukiposti clip yangu ndio ile siku hizi sio TV.
Yeah.
Akiwa anaposti kitu inaenda. Ukiposti clip yangu itaenda, you know.
Ushawahi kumtext Nelly ukamtumia vitu vyako na akakujibu?
Nisha kumtest tuko tunaongeaga tunakuwa jibiana. Ila sasa sikuposti clip yangu. Sasa sijui kama nifanye ujinga ndio niposti au nifanye kitu gani. Nione kwa ndio swali.
Kwa hiyo Nelly hajawahi kuposti kitu chako chochote?
Hajawahi kuposti kitu changu lakini ma message anajibia. Unapoona mtaja hapa unamwandikia yeye, hey brother, anajibia vipi mdogo wangu?
Yeah.
Nitaki tena, haoni, mjibia nitumia message anajibu. So kile kitu nakuwa
Unahisi shida inakuwa ni nini?
sijui tu, unaona mimi na nitoa watu maina kumtaji. Na TV zingine zenye zote zenye kwa najibia message zangu nisha like nisha gairi yani sitatagia hata moja tena.
Kwa hiyo una kitu gani cha kuwashauria watu wa media ambao wako na tabia za kusupport msanii mwingine, sio kwako tu, na kwa wale wengine ambao wanakuwa wanafanya hivyo afu wakashinda kusupport?
TV zinapendelea. TV zinapendelea. Siku hizi kuna mimi napenda kusema kweli Gaspar, Zaga bakianza gombana wanaanza postiwa.
Yeah.
Lakini sijui kama sio watu ndio kama wanakuwa tuchukulia kama wasanii wadogo ndio postigi.
Vipi Zaga unakuwa unamchukuliaje?
You know. Zaga anajua kuimba, huyo jamaa atafika mbali yani. So useme Zaga keep going kwa sababu yeye ndio msanii ambaye ndio mimi nategemea.
Na una kitu gani cha kumwambia Zaga kwanza?
Hata style zangu nikifanya, nikitaka kuiba style, naweza iba hata style yake, you know.
Yeah.
Kwa sababu
Kwa hiyo wewe mtu ambaye huwa unamfuatilia na anakuwa ni Zaga, mtu ambaye unafuatiliaga mambo yake sana.
Zaga anajua kuimba sana.
Kwa hiyo Zaga ndo aliyekushawishi wewe kuanza muziki au ilikuwa vipi?
Useme Zaga kunisawishigi na mimi nishaye kumba Zaga collab, ila niko pale nimuombe ingie tupige tena nyingine.
Ushagawahi kupiga collab na Zaga? Kwa nini hamkufanikiwa kutoa video ile collab yenu?
Ya vitu viwaga vingi. Zaga yale kwa mbeti niende kwao tupige video. So mimi cha kwanza hela za video sikuwa nazo. Cha pili leo usafiri ambao nakuwa safiri inakuwa tembelea na familia. So sisi kutoka hapa na gari ya mzee, maana watakosa gari, unaona.
Yeah.
So changamoto hiyo ikabidi video tuicancel tu. Na yeye mwenyewe alikataka tusipige video, asema ati dogo tuko Marekani.
Udugu. Vipi kwa upande wa wasanii, ni msanii nani huwa unamkubali na kwa nini huwa unamkubali, na ni msanii nani huwa umkubali?
Mimi wangu tu Afrozaga tu mara na Marekani nzima yani. Lakini kuna wengine siwezi wataja, juu siwezi kumaliza.
Vipi Bi Justin ya kusema kwamba yeye ndo simba wa Marekani mzima, hakuna kama yeye, kauli yake wewe ulichukuliaje?
Simba kivipi yani?
Yaani yeye ndo mkubwa, yeye ndo anajua kuimba kushinda wasanii wengine.
Bo, I ain't gonna lie. Mimi wasikia muziki ya Bin Justin. Bin Justin tuseme ni mtu mwenye ashapata kiki.
Wewe ni msanii mwenzake na ndio maana nimekuuliza.
Bin Justin hayu kuimba na ni mtu mwenye ashapata kiki pale akifanya ujinga kila mechi banaomba.
Yeah.
Yeye akasema mechi itachezeka na walicheza. Kwa sababu gani? Bin
Ile mechi sio kwamba eti Bi Justin ndo aliomba. Kama ile mechi tulikutana tu mameka na comedian ndo tukapanga sio kwamba Bi Justin.
Justin yeye Bin Justin siku hizi nikwambie kitu, Bin Justin ndio kamanda wa wasanii.
Yeah.
Nikisema kamanda ni kamanda kweli. Yeye ndio ako na amri ya kumwambia tufanye kitu sasa leo tukutane sehemu fulani, watakutana. Hakuna hiyo nani hivyo. Lakini kukozaga anaweza sema hiyo kitu, anaweza kusema hiyo kitu tukutane sehemu fulani, wasanii wasikue, hivi inawezekana.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Zaga?
Kwa sababu gani?
Yeah.
Zaga na kuimba, lakini sasa
Au kushauri wasanii wote wa Marekani, na ni tabia zipi ambazo kwa upendi na
wasanii wawe wanaimba, wasikuwa tegemea tu video. Kwa nyago mimi nasema eti nani Gaspar anategemea kuimba, ategemee video. Nani Bin Justin anategemea video, ategemee kuimba. So ile ukikuwa unategemea video na kuimba uko sawa.
yeah.
Nyimbo utapost hata Wasafi TV. So ile barawaza fama kiki ya bongo bongo manya banani manda kata bichibaba ile si ujinga tu.
Oh, mimi naona tusiponde muda sana kwa sababu kuna watu wengine wanasubiri. Mimi ningependa ongee neno la mwisho kuhusu muziki wako na unapenda mashabiki wa kufanya nini?
Watu support tu, you know, ande subscribe account yangu Rajiboy Subway, Instagram wapi pale, anze nifuatilia unyama sana.
Eh bwana, huyu alikuwa ni Rajiboy from, ni msanii wa kizazi kipya, anahitaji support yenu. So langu jina naitwa Official Crazy Rich Mloma wa Basoka, na niko hapa hapa Mloma wa Basoka, niko hapa hapa maeneo ya Rock ya eti Rockford, niko hapa Louisville, nazidi kuongea na vijana wenzangu nipate shida zao na changamoto zao, wagacho sana.
Kizazi kipya yani. Mimi masoka. Sawa.